Sijui kitu gani kilifanya mpaka niwe jamani, huyu jamaa ni jembe, inabidi sasa hapa haya maisha bana. Sawa. We Mwaju, Mwaju, hebu njoo mara moja. Da. Mdogo wangu, mimi nimekuita kama mara moja mdogo wangu. Kama unavyoona wazazi wetu ndio hivyo washatangulia mbele za haki. Nimebaki mimi, wewe na mdogo wako. Mimi nitakuwa kama mama, mimi nitakuwa kama baba. Nitapambana ili wadogo zangu mpate chochote. Ila sasa mdogo wangu, mimi kuna kitu nataka kukuambia. Mimi kuanzia leo hii sitaki kumuona mwanaume yoyote hapa nyumbani. Awe rafiki yako, awe sitaki uwe na mazoea na mwanaume yoyote. Sawa mdogo wangu?
Ila kaka.
Ila nini? Mimi ndo nakutakia mema mdogo wangu, sitaki kuona na mwanaume yoyote hapa nyumbani. Kuanzia leo nitakupa kila kitu. Hapa namaliza hapa kutengeneza jembe hapa, niingie shambani nikachakalike, ili wadogo zangu mpate kushiba, mpate kukaa vizuri, mpate kuvaa vizuri. Sawa mdogo wangu? Mimi naondoka mdogo wangu.
Haya kaka.
Naomba zingatia niliyokuambia, sitaki ni mwanaume.
Njema kaka.
Asante mdogo wangu.
Laiti ungejua wangapi wananitongoza, na wakataa kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama. Hivi kwa nini unanionea?
Haya.
Mbona hivyo jamani?
Yaani kakaangu hata simuelewi shoga yangu.
Kwa nini?
Yaani kakaangu amenipa masharti masharti. Hata ungekuwa wewe.
Masharti gani hayo? Kwani kakako ana kilinge sasa hivyo?
Hana kilinge wala nini. Ameniambia nisiwe na mwanaume wala nisiongee na mwanaume yoyote. Wewe unaweza? Yaani niwe ndani tu.
Jamani, afu Mwakahanga ni hata simuelewi jamani. Mambo yake kizamani, uvaji wake, tembea yake. Yaani ni mambo ya kizamani zamani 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 babu babu. Kwani yule kapewa jina la babu?
Nicheke kwanza. Yaani hivi mimi hayo masharti aliyonipa nimechoka, lakini sijui ambaye anakuja kuniokoa kwenye hili janga ni nani. Sielewi. Mpaka nashindwa nifanyaje.
Jamani, mpaka nuru imepotea ya uso maskini we.
Hata wewe unaweza kucheka.
He, wangu mimi mkononi hapa.
Unaweza.
Sasa shoga yangu ngoja. Hata usiwaze, mimi ndo mkombozi wako. Mimi niko planet na wewe, yani mimi bega kwa bega, udugu, yani udugu kazi shoga eka eka. Leo unalijua. Yaani hapo niko bega kwa bega na wewe. Sasa sikiza nikwambie. Hapo nakupa mchango. Hapo tunatoroka na kutorosha vizuri. Mapema.
Unamjua kaka wewe? Au unamsikiaga? Haujui limbwa tarakete?
Wewe sikiza nikwambie, limbotaka mpe mke, mimi hapa haka, limbotaka mpe huyo demu wake, mimi hapa. Yaani tunakutorosha vizuri, hamna kumwogopa mtoto mmoja. Kwanza na kwa asili yangu mimi na wewe, yeye anajuaje? Labda wewe bwati. Mimi na wewe.
Yule namjua vizuri sana. Namjua vizuri sana.
Sasa mbona nikatishe tamaa? Mimi nakupa nini? Mbinu wala nikatishe tamaa.
Haya, nisikukataze sana.
Hapo tunatoroka, ngoja nikaeke mambo yangu sawa. Ajui, hatojua uko wapi wala hatojua unapumkia wapi. Yaani ndio hivyo. Hatojua mtu yoyote.
Sasa sikia, sasa hivi ni muda wake huwa kurudi. Anaweza kukukuta ananiletea shida mimi. Kwa hiyo nenda kajiandae basi.
Shoga yangu kweli. Ngoja nikapange misuko, yaani nisuke mipango mpaka basi.
Haya, poa.
Unajua tena mimi sinaga barabara.
Haya, tutaongea baadaye shoga yangu.
Fox made it.
Nasema pana sababu yako. Hiyo laiti ungejua wangapi wananitongoza. Na wakataa kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea.
Ehe, afadhali nilivyokuona wewe Andunje. Aliyekuambia utoe mguu kwenu uje kwetu mimi kumshauri dadangu pumbavu nani?
Mimi
Naongea na wewe kwani nani? Hivyo mtoto familia yenu inataka nini familia yetu sisi? Eh? Nyi wachawi, si ndio? Nyi wachawi. Kwa hiyo kama aliyekushauri wewe kuja kwetu kumshauri dadangu pumbavu atoroke nyumbani ni nani?
amna, mimi hapa mimi nilikuja tu pale kumsalimia. Sasa nilivyoenda kumsalimia mwenyewe akanielekeza matatizo yake hayo ya familia. Mimi nikamshauri, si unajua tena yule udugu wangu.
Kwa hiyo ndio umekuwa mshauri na saa, si ndio? Unatoa ushauri sasa hivi umekuwa ustawi wa jamii, labda unatoa ushauri, si ndio? Unaona huu mjembe? Nitakuja nikutie la kichwa. Nitakuja nikutie la kichwa. Sitaki shida mimi, sitaki shida na watoto watu, sitaki shida mimi. Ile ni familia yangu. Najua namna ya kuienda familia yangu mimi. Sawa? Oa. Unajua nilipewa nani huko? Mkono wa bibi. Mimi mikoba ya bibi yangu. Kwa hiyo jichanganye. Wewe dada yako inashika. Babu wewe.
Kajuaje huyu? Huyu mchawi nini huyu? Ananitisha, nimekoma kujihusisha na mambo ya watu. Ngoja nipite na yangu.
Bro, my brother, uko wapi?
Nani?
Dada,
Ah, sister. Safi wao tupo.
hivi bado tu unaendelea na mambo yako ya music?
Mziki. Mziki si kipaji mimi, yani ndo kazi ambayo natarajia, ninaitegemea muda wote.
Lakini toka zamani, toka nikiwa mdogo nasikia tu mambo yako ya music, lakini sijui kuna kitu chochote kinachoendelea.
Ah, mimi kusoma hapana. Watu wanafanya mziki japo hawajasoma, kina Diamond wametoboa, watu wanakuja kujiendeleza. Yaani mimi ndo ndoto yangu kuwa superstar.
Hebu niangalie mimi dada yako jinsi nilivyo. Bado tu unang'ang'ana na muziki. Ona, mimi nimesoma mwenzako hadi nimefika mbali. Hebu jaribu kuwa kama mimi, badilika. Hivyo furahi kuna dada kama mimi. Vipi kuhusu wifi? Au bado upo single mpaka leo?
Hapo ndo nilikuwa napataka hapo mdogo wangu. Yaani wifi yako anaishi na kaka yake. Leo miezi miwili sijakutana naye. Kaka yake hataki nionane naye. Yaani hataki awe na mwanaume yoyote. Nishamwambia atampa kila kitu. Yaani leo miezi miwili mdogo wangu sijaonana naye. Ninavyokuambia. Yaani mpaka mimi nashindwa, sijui papoje hapo, unanishaurije?
Ndio maana nakwambia kangu, ungesoma hata ungepata elimu hata kidogo tu ingekufungua akili yako, maana ubongo wako wewe una kabichi. Hivi wewe mkaka anamfungia dada yake ndani, hivi hata uelewi? Unaonaje kama kaka anaonekana kama anataka kumla mdogo wake?
Atoke naye kakake mdogo wake atoke naye? Hawezi. Alafu sasa ushaanza kunitibua. Yaani atoke naye kivipi? Takuzingua.
Aya bwana bro, nikopo nakutania tu bwana, si unajua tena mimi mdogo wako. Aya, mimi naweza kwa sita, ukinimisi utakuja.
Poa kwa sisi lazima tuje hapo, si iPhone nini tunajua pamba zetu kali Amerika chini. Pa! Lazima tujae hapo. Mida hii hapa tunatoka naenda huko chini hapo narudi.
Sasa unavyopenda tena kujikosha wewe. Aya, baadaye.
Ola la lile la la, mabenanga wewe.
Juni Monster, Monster, Monster.
Ndani ya haso za muziki, mambo haya niko narudi kijijini. Mbona sipati stahiki, Riziki yangu ni uzito tabu na mimi, oh yeah. Nipate baraka za wazazi nyumbani, nikisharudi huenda nitatoboa mjini, lakini yalonikuta bibi kata tamaa mikoba kunipa
Yaani nakwambia ni changamoto. Aya, nitakutafuta baadaye mamangu, ndo kafika mwenyewe Kitwili huyu.
Ah, mke wangu, habari yako mke wangu?
Salama. Njoo kae hapa tuongee mume wangu. Wewe ukae hapa mume wangu.
Kuna usalama kweli mke wangu?
Usalama utaujua baadaye, lakini wewe ukae hapa. Njoo kae tuongee mume wangu, lakini mbona upendi kusikia?
Ah, sawa sawa sawa. Niambie mke wangu.
Hivi mume wangu, tutaishi hivi mpaka lini? Eh?
Yaani sijakuelewa.
Yaani unaponiambia hujanielewa ndo swala ambalo silielewi zaidi. Yaani sikuelewi kabisa. Mume wangu, hivi unajiona ulivyo jamani mume wangu. Eh? Tutaishi hivyo mpaka lini? Lakini dunia imezidi kuendelea huko, watu wanapendeza, wanavaa, wanaume. Mimi najitahidi kubadilisha, ubadilike mume wangu. Mpaka lini?
Sasa mke wangu mimi nimevaje hapa?
Usiseme umevaa ni mavazi ya kizamani haya, uendelee, dunia isha nani huko ishatanuka, mambo isha. Jamani. Kwa kweli hapana. Hii ni mambo ya kizamani. Tena lililokuu zaidi yote 9 la 10. Uko chumbani huko. Kile chungu chini ya uvungu. Nasali mtoto wa watu, nasali mimi naombea wazazi na kuombea upate hela, ufanyeje hatuendelei. Kile chungu ndani cha kazi gani?
Hey. Yaani nilikuwa nakusubiri ujijaze kwenye mfumo mwenyewe. Nimekusikiza umeongea. Kwanza umenidhihaki. Wewe yaani umeanza kuniambia kwamba mavazi yangu mimi navaa mavazi ya ovyo, akati huko mtaani napopita huko wadada wengi wananitaka. Alafu isitoshe, yaani fanya vyote ila usiingilie viungu vyangu havikuhusu. Alafu isitoshe, hicho chungu kinakuhusu nini?
Ama kweli ukistajabia Musa utaona Firauni. Wanakutaka wa hivi mume wangu. Hivi kweli ili shati kadekio la nani tambalala wapi lile, alafu unasema wanakutaka mume wangu. Muogope hata Mungu, vile viungu vile kule ndani mimi nisikikute. Tofauti na hapo tutakorofishana. Mume wangu kila kitu kitaharibika.
Sasa nisikie.
Oho.
Sasa mke wangu, naona sasa umezidi kuvuka mipaka.
Haya.
Unajua hicho chungu kina maana gani? Kina ulinzi baina yangu mimi na wewe. Na unajua mpaka sasa hivi mimi na wewe tunaishi hapa tunakula vizuri kupitia nini? Hicho chungu. Leo unapendeza, unapaka makeup unalivyo mzuri.
Achana.
Alafu unakuja unasema kichungu tena,
Ukiambiwa tu unakasirika. Sasa mambo ya kiganga humo ndani ya kishirikina ya nini? Yaani ndio maana mwili hauendelei sababu yako mume wangu. Hatupati watoto, hatufanyeje? Viungu ndani umeweka viungu. Yaani kumbe kweli leo nimeamua nifanye usafi na kutana na viungu.
basi utakuja kuwapata kwenye chungu.
Ah, unakwaza bwana, nenda zako kule. We mwenyewe ndio maana tandala zinaisha, ununui ndala mpya. Ah, mambo mengine bwana. Bora nenda kwetu. Ah. Na umepita hapo umenikanyagia simu yangu mimi.
ya bibi mikoba hiyo, mikoba sitaki mikoba hiyo, mikoba ya bibi mikoba hiyo, mikoba sitaki mikoba hiyo.
Mikoba yako sitaki, tansamehe bibi, sendani na ushirikina.
Sasa samahani mara moja.
Bila samahani.
Mambo
Poa mzima?
mzima sijui. Mbona unaonekana mtu wa mawazo, nilivyokuita nimekukera hivi.
Hamna, ni kawaida tu.
Unaishi wapi?
Naishi pale mtaa wa pili kwa Makaranga. Sasa unataka kukimbia?
Huyu mzee mchawi mchawi hapa mtaani anasifika sana.
Ndo huyo huyo, mimi ni mdogo wake.
Namuona sana dadangu. Unaishije pale?
Sana moyo kivipi?
Ah, poa nilikuwepo.
We kaka, mimi sio hivyo. Mimi nikiongea tu makaranga makaranga, watu wote wananiogopa. Mimi nishachoka bana. Panga kaka mimi.
Nimekufa. Nimekufa. Mbinguni dunia. Ndo mimi. Sijafa. Kumbe ilikuwa ndoto. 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 Inatisha. Inatisha kweli. Nilijua nishakufa. Kaja. Nisamehe. Usiniue. Usiniue. Usiniue.
Ha, sasa anakimbia nini? Natisha au na kitu gani kwenye mwili wangu? Mimi nimekuja hapa nimfuate nimuulizie Mbumo alafu anaanza kunikimbia. Ndo nini sasa? Watu wengine bana, mimi niendelee na mambo yangu.
Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama.
Acha umbea umbea, acha kuongea ongea ongea, yeah. Acha umbea umbea, acha kuongea ongea ongea, yeah. Acha umbea umbea, acha kuongea ongea ongea, yeah. Acha umbea umbea, acha kuongea.
Cheupe. We Cheupe. Cheupe. Ah, umejificha eh? Unajifanya bingwa eh? Wa kutoa madai za watu, si ndio? Nilikupata leo ama zako ama zangu na kutia. Wewe Cheupe. Eh, mlango Cheupe. Sawa. Wewe unajiita si mbumbo, si mbumbo, si mbumbo. Na ile jina lako la ajabu ajabu kidogo nitatukana. Nitakupata. Nakufuata huko huko. Mbwa wewe.
Ola la lile la la, mabinanga wewe.
Junie Monster, Monster, Monster.
Ndani ya haso za muziki, mambo haya niko narudi kijijini. Mbona sipati stahiki, riziki yangu ni uzito tabu na mimi. Oh yeah. Nipate baraka za wazazi nyumbani, nikisharudi uenda.
Wewe dogo, inakuwaje?
Fresh.
Okay, mimi namuulizia jamaa fulani hivi anaitwa Pino Boy.
Mtaani kwetu hamna mtu anaitwa Pino. Afu hilo jina geni hapa mtaani.
Pino jamaa fulani hivi ni white, alafu anasukasuka hivi.
Ah, nishampata huyo jamaa. Si kama hivi kuna muda kana left group hivi kanajichubua chubua.
Mimi hayo mambo sijui, sawa ndo huyo, nielekeze kwake basi.
Sasa bro, unataka kumjua utaki? Mimi si ndo nakuelekeza.
Poa, nielekeze.
Afu mimi na ndo namnunulia makalolaiti. Wewe unakuja nasumbua.
Pia nielekeze naishi wapi basi.
Sasa sikia. Unaona hivi upotoka huko ndo mtaani kwao. Unapita hivi, unapita hivi, unapita hivi, una
Pia wewe dogo, hebu nielekeze vizuri kwanza. Sio huku nilipotoka mara hivi. Nipe maelezo ya kujitosheleza kwamba nilipotoka sehemu fulani, sehemu yake.
wa bro, si mchanganyo unajua. Dasco wenyewe kula ametapeli maji afu naona kuja anachanganya. Sikia. Hivi wewe nimekwambia huku ulipotoka huku. Unapita hivi. Kwanza hujakuta kikona hapo. Hicho hicho kikona hicho unapita nacho, unapita hivi, unapita hivi, unapita, unapita, unapita hivi unafika kwao.
Fresh. Poa.
Ah, fresh. Afu mabloa. Afu mimi nahisi ndo anamnanili mwenzake huyo. Unajua yani anajikuta sijui meneja, sijui nani. Huyu na kijana wake hawa. Kuna kitu hapo.
Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama unioni. Unaona wivu, fanya kama.
Acha umbea umbea, acha kuongea ongea ongea, yeah. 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 Acha uzushi uongo, sije ukaleta zogo.
Wewe Albino, mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako nani?
Njoo hapa, mdogo wangu yuko wapi?
Hapo mzee na afya yako hapo mimi simjui mdogo wako jue. Wapi simjui mdogo wako jue mimi. Oya panga mzee.
Nakuua leo, nakuua Albino. Mdogo wangu yuko wapi?
Oya panga.
Mdogo wangu yuko wapi Albino?
Mimi simjui mdogo panga ile panga.
Oa, oa.
Panga ile mjomba.
Mwakalanga mwakalanga, mwakalanga.
Hiyo pango juu.
Mwakalanga atosha baba. Mwakalanga utaua baba, utaua.
Unampiga, yaani unampiga
Utaua baba, utaua baba.
sana wewe.
Utaua.
Swaiba. Mwanangu kipindi kile nasomea kule wapi? China.
Yaani nimetoka kule naona mbona Mwakalanga yuko anagaragara chini.
Ningeua huyu.
Sasa utaua.
Swaiba niambie Swaiba. Nakanitonesha nchono.
Pole sana.
Swaiba. Sijua mdogo wangu yule katoroka nyumbani simuoni. Unavyoelewa kabisa masharti ya bibi alikuwa anasemaje? Katoka, yani Swaiba
Sasa pole sana.
atuachane nayo. Swaiba. Halo, halo. Au vipi Swaiba, hapo vipi?
Hapa sasa.
Sasa za nyumbani.
Yes. Za nyumbani nzuri. Sasa hivi nataka nielekee nyumbani sasa hivi.
Shema anaendeleaje kwanza?
Shemu wako anaendelea vizuri kwanza nyechu yetu chuchu unajua?
Mchinja wa kuku. Unajua yule shemeji naye pisi.
Mchinja wa kuku yani.
Swaiba ila pale uliua.
Sasa nisichelewe kwanza. Sisi tukaribu kwanza.
Halo.
Halo.
Hivi nilikuwa naenda huku.